Kule Garissa, matokeo ya ugavana na useneti kaunti ya Garissa yametangazwa na aliyekuwa gavana mwaka 2013 hadi mwaka 2017 Nathif Jama ameibuka mshindi katika kivumbi cha ugavana.
Na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu wa eneo la kaskazini mwa Kenya Yusuf Mahat Abdi, ni kwamba Abdikadir Haji vile vile amechaguliwa kuwa seneta wa kaunti hiyo.
Baada ya ngoja ngoja, tume ya uchaguzi na mipaka IEBC imetangaza matokeo ya ugavana na useneti kaunti ya Garissa. Nathif Jama Aden ambaye amekuwa gavana wa Garissa kwa muhula wa kwanza wa ugatuzi na kukosa kiti hicho mwaka 2017 amemlambisha sakafu gavana wa sasa Ali Korane na wengine watatu ambao walikuwa nyang'anyironi. Nathif amejizolea kura 69,342 huku mpinzani wake wa karibu Ali Korane akipata kura 26,148.
Has been duly elected as the county governor for Garissa County in the election held on the 9th of day of August 2022.
Jama amewashukuru wananchi wa Garissa huku akisema atawatumikia kwa usawa.
Nataka niwashukuru watu wa Garissa wote for the trust and confidence they gave me in this election. I am ahead of my second competitor by more than 47,000 votes. Na hiyo inamaanisha kwamba hakika mlinipatia trust kubwa sana. And I hope I can continue that trust once I assume office.
Matokeo mengine ni ya useneti ambapo Abdulkadir Haji wa chama cha Jubilee ameibuka kidedea na kujizolea kura 72,383.
The winner for the election of senator is the Jubilee candidate.
Mpinzani wake wa karibu akiridhia kura 19,279.
Yangu ni kutoa shukrani ya dhati kwa watu wote wa Garissa, wote wale ambao walinipigia kura na wale ambao hawakunipigia kura. Ninawashukuru kwa kujitokeza kupiga kura na nawashukuru pia kwa kunipatia nafasi hii kwa mara ya pili kuwa senator wa Garissa County.
Matokeo ya kiti cha mwakilishi wa mwanamke yameibua malumbano baada ya wagombea wawili waliokuwa wamekaribiana kuyakataa matokeo hayo. IEBC inasubiriwa kutoa mwelekeo wa wagombea hao. Kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Hatimaye wakazi wa Garissa wameamua kuchagua viongozi wao watakaoongoza kaunti hii kwa miaka 5 zijazo, na wote wanatarajiwa kutumikia wananchi ipasavyo. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.